Humu nchini pamoja na wakazi wa kaunti ya Nandi wameungana na kuanzisha mchakato wa kurejesha msitu wa Kiptangus ulioko Nandi Kaskazini. Msitu huo ulifahamika zaidi kama eneo lenye miti ya kiasili, lakini kutokana na uharibifu uliosababishwa na shughuli za binadamu, msitu huo ulipoteza umaarufu wake. Daniel Korir ana maelezo zaidi.
Msitu wa kiasili unajulikana zaidi kwa mandhari ya kuvutia pamoja na kuleta faida kimazingira. Ni kwa sababu hii iliyolifanya shirika la msitu nchini KFS na makundi ya kijamii kurejesha msitu wa Kiptangus ambao ulikuwa umeharibiwa.
Sisi tunahusika sana sana kwa kupanda miti katika area ambazo ni msitu ambao imekuwa degraded areas. Leo hii tumeungana hapa Kiptangus pamoja na community ili tuweze kupanda miti tukiwa pamoja na Green Belt Movement.
Kulingana na maneno ya miti tunaona faida zaidi. Sisi wazee atasaidia sisi kulingana, tutakuwa environment sasa forest itakuja kama zamani, si kama sasa vile forest kuwa imekwisha maisha, lakini saa hii forest sasa nakuja kuwa mzuri, tupate miti ile ya kienyeji ile ilikuwa ya zamani, tunapata tawa, tunapata miti ambayo hako ambayo inaitwa kenduywe, tunapata muruguywe, tunapata ngine ambayo inaitwa slip yetu, miti mingi ambayo saa hii vile mesaidia sisi tunapata miti ile atakusaidia sisi tuone hata watoto zetu hakujua miti ile ya zamani.
Hadi sasa zaidi ya miche 92,000 za miti ya kiasili imepandwa.
Kwa hii wiki moja tumepanda vile tumeambiwa ni 92,000 seedlings on 90 hectares, purely indigenous. This goes a long way to conserve our environment, to conserve our water catchment areas, and especially protection of the riverines.
Mbinu ya serikali kuwahusisha wakazi katika uhifadhi pamoja na upanzi wa miti unaonekana kushabikiwa na wengi, kwani ni njia moja ya wakazi kujipatia mapato.
Wamefanya kazi mzuri sababu tunaona hata tayari wameandika scouts ambaye watu community ambaye wanachunga miti, na tuko tayari kama groups tuangalie ya kwamba tumechunga misitu na misitu inaleta pesa.
Wakakuja wakatununulia miche. Tumefurahi sana sababu watoto wetu wameenda shule. Tumelipa school fees, wengine wamenunua ng'ombe, wengine wamenunua mashamba, na hata wamama tumenunua vitu ya nyumbani zetu, tumeng'ara.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen County.